Atoe kajasho kidogo.
Nitampatia hint. Nitampatia hint.
Hapana.
Shike hivyo.
Twende.
Lena akikuja hapo useme
Tutaona mbele. Funika kabisa. Funika.
Wewe unaona mbele?
Ah, tuangalie.
Nitawaguide tu.
Oh, chini. Tuangalie.
Auntie. Haya, ni hivyo. Tutoke. Kama mtu anakohoa akoholee hapa. Msiniangushe. Haya. Acha niwatangulie ndio msianguke.
Auntie, ananiona nyuma? Hapana. Iko sawa?
Iko sawa.
Sawa.
Haya, tutoke sasa.
Twende.
Fuateni.
Sawa.
Fuata mimi.
Pole pole, pole pole.
Si ananisaidia auntie.
Siodoi. Si wewe umeniambia karoti umegonga sawa sawa. Wewe chagua.
Sasa ni kuchagua na chagua.
Chagua wako.
Okay.
Ukikosea.
Huyu hapana.
Hata nyumbani. Hata nyumbani na metheshe. Metheshe.
Madamu unaweza toka hapa.
Ulikuwa mmeongea.
Ondoka, ondoka, ondoka wewe.
Peleka metheshe.
Unajua haoni. Enda.
Afungue macho.
Asante sana eh. Unajifunika unajua si wewe.
Mike.
Wewe wacha kudanganywa, ni huyo shida yako. Shida yako.
Hata huyu.
Sio hiyo. Toa. Sasa hapa ndio kizungumkuti.
Na mkikosea na mko wawili, faini ni mara ngapi?
Wewe. Wewe Mike, ujue pesa yote tumeacha hapa.
Ma'am, ma'am.
Wewe. Hakili Hakili kuwe sapu.
vile roho inapiga.
Sikiza roho.
Hakili kuwe sapu.
Wote wanakuaga wake.
Mike, ukichukua ule sio wako, tunakupatia huyo.
Mazi, tu.
Usaidie na hivi.
Babe,
kupima hapa. Nafikiria
hapa hakuna babe.
Naweza make promise nikiwa hapa.
Hapana.
Babe, I'll buy car for you.
Mwambie apime hapa. Mike. Mike. Exactly. Like your dad.
Wacha kiwezwe. Nakwambia zile mtatoa.
Guy.
Uko sure?
Guy.
Uko sure?
Hebu fungulia.
Uko sure?
Fungulia kama uko sure.
Uko sure? Ngoja, uko sure?
Guy.
Akichagua yeye anaenda na huyo.
Hatutaki five.
Uko sure?
Usikuulize baba yako pesa tena hapa wewe. Wewe, I say.
Hebu wekeni vitu straight.
I say. I say.
Mimi nitafungua.
Uko sure 100 kwa 100.
Mimi naweza fungua.
Hebu angalia mama Megro.
Fungua kama sio yeye nitatoa fine.
Guy.
Haya, ni hivyo father. Umesema hivyo father.
Kama umeamua ni huyo. Huyo ndio utabeba huyo.
Fungua! Fungua! Fungua, acha kujifanya wewe. Fungua.
Fine nitatoa.
Manzi.
Kijamaa kimejua.
Leo nilikuwa nimepatwa.
Kweli umekula karoti. Na nimeridhika. Umejaribu.
Ile major announcement. Na Mike na bibi yako sasa ningependa msimame, nita announce kama mmesimama.
Amekuwa bibi.
Nyinyi mketi.
Oh.
Anaenda kuwa bibi yake na ni kama amekuwa kwa sababu tumefanya kila kitu yenye inafaa. Kwa hivyo sasa naenda kutangaza ya kwamba harusi ni Saturday inayokuja.
Nimefurahia sana.
Hata mimi nimefurahi.
Asante.
Wazazi wazuri na in fact everything was good.
Sure.
So mimi naenda.
Mike, si unajua siwezi kuja leo juu huku ni home. Sasa mimi nitakuja kesho.
I knew it. I knew it. Nilijua tu huwezi rudi leo.
Lazima nilale huku leo.
Kesho saa kesho mtakuja na nani?
Na Eliza, najua hata yeye harudi leo.
Eliza? It's okay. Mimi nitaenda. Take care.
I will.
Na make sure kesho ukitoka umenipigia.
Siwezi kosa kukupigia Mike.
Leo jioni ukilala umenipigia.
Yeah, nikwambie good night.
Kesho ukifika umenipigia.
Sawa.
Hey baby. See you, eh?
I love you.
I love you too, eh?
Eh, eh, hata wewe.
Take care. I see you.
Haya, bye.
Bye baby. Bye.
Haya.
Jemo.
Eh.
Eh, ni nini wewe mzai? Twende.
Aya, hatulali. Eh, manya nimebambika bro.
Umeanza za ovyo.
Jemo, bye.
Sa thanks.
Haya, karibu.
Ah, nice time.
Haya.
Ah, see you later.
Haya.
Eh, mbona umemwacha?
Hello, Lena. Lena. Hello? Ma! Ma! Hebu nipatie kifunguo ya gari. Lena amehajakiwa.
Mungu, kwa nini unakubalingi kupitia mambo ingine kama hii?
Naomba tu amka tuweze kutafuta usaidizi. Jitie nguvu. Amka. Jiandae tu, jiandae tu. Jikaze tu. Jikaze tu. Enda ujiandae tufike police station. Twende tuandikishe hii report.
Sawa.
Wacha nitafute funguo za gari nikuje. Amka tu ujiandae.
Sasa wewe unafikiria naweza kuwa nimehijack mtu na nimekaa hapa na wewe?
Sasa hiyo sio wewe. Sasa umetuma wakora wazako. Hiyo ndio inaendanga.
Ah, lakini sasa surely mimi kama
Sio wale, wachana na mambo ya suali. Sasa wewe ndio ulikuwa unajua hiyo maneno yote. Ulikuwa unajua Lena anakuja kuolewa na Mike. Sasa ndio ukaona sasa hapa juu sikupata nafasi, wacha na mimi nifanye hivyo.
lakini kama mimi like mimi
Hebu niambie nani amefanya. Sasa wacha nikuweke kando, niambie hao wakora wanaitwa nani na wanatoka wapi na kwa nini wamefanya hivyo?
aki mimi kama mwanamke ako na heshima zake, siwezi pitishia another lady kwa hizo vitu kama hizo aki surely.
Wacha kusema. We nimeona we ni kanyoka. Unaona ile kanyoka kadogo, kanyeusi, kale ka black. Kale kanatembeaga, unaona ukiweka mkeka hapa carpet, hiyo kanyoka kanaingia huku kwa nyumba kwa nyumba, uko hivyo. Juu hakuna mtu mwingine angefanya hiyo kitendo. Nani mwingine alikuwa anapigania Mike?
Sasa nani amekwambia ni mimi tu adui wa Lena?
We are hoping watatusaidia.
Mhm.
Hawa ni wazuri.
Mimi ile kitu naomba ni huyo mtoto wetu apatikane haraka.
Atapatikana.
Hii mambo ya mtoto kukaa mahali.
Yes, Bwana Chris.
Bwana Godfrey, how are you mkubwa?
Yes, habari yako? Ah, mzuri kabisa.
Yes.
Eh, habari ya bwana madam.
Mzuri sana. Karibu.
Eh, na umepeana ile ripoti yako kule kwa Crane?
Tulikuwa tumeongea na mkubwa na akatuelezea tusubirie kidogo.
Aha. Mhm.
Kuna baadhi ya zile detail walikuwa wametuitisha.
Okay.
Yeah.
Eh, unajua nilikuwa nafikiria labda pengine bado nikushughulikie kwa sababu hiyo ndio kazi yetu.
Ni vizuri.
Mm.
Najua ni nyinyi ni watumishi kwa wote.
Aha.
Nadhania si baadhi na ile statement.
Tushapeana kila kitu.
Oh, kila kitu iko huko?
Tushapeana.
Okay. Kwa hivyo acha tuangalie kama kuna kitu bado haijashughulikiwa vizuri, nishughulike alafu nikuje niwashughulikie mara moja, si ndio?
Mhm. Sawa,
Asante
Sawa sawa.
tutashukuru sana.
sana officer.
Sawa. Wacha shughuli, msikuwe na wasiwasi.
Haya.
Hiyo mtu tutapata yeye kabisa.
Thank you.
Asante.
Asante sana officer.
Haya.
Sasa
Daktari.
ndio huyu mgonjwa.
Daktari, kwani ni nini inaendelea?
In fact, she's better now than she was. Eh? We've taken good care of her since she was brought in by a stranger.
A stranger?
Yeah.
Why?
Wanasema walimpata amedampiwa mahali. So apparently I think let's just say it's a good Samaritan. Eh?
Okay, doctor.
Lakini
Kama alikuwa ametupwa mahali, inakujiana wapi na yeye kuwa hapa hospitali?
Yes. Okay. It is a long story, but I'll cut it short for you, yeah?
Okay.
She was sexually assaulted.
Jesus.
Wapi?
Daktari.
I really don't know.
Na nani?
Aliletwa tu na Good Samaritan.
Sorry, I'm not understanding. You mean wakati tulielezewa Lena amehijakiwa was raped?
Mi hata sielewi, Chris. Najaribu nisikize venye daktari ananiambia na sisikii.
It can't be serious. Daktari,
Yes.
ameumizwa sana?
Her condition is stable. So siwezi sema ameumizwa sana ama, but okay, she's stable enough to go home.
Wait. Kana yeye, wacha nifuate Mike.
Hebu angalia sijiumize.
Uncle, let me go.
Mike, Mike. Kuna Mungu mbinguni.
Uncle. Mimi naona kama Mungu ameniacha. Afadhali tu hata huyo mwizi angekuja nipate na panga nikatakate mimi. Ama niue. This is more than a death.
Mike, nisikize. Na unisikize vizuri sana.
Uncle, I understand you, but you can't feel my pain.
I know.
You can't feel my pain.
I know you are in pain. But tufanyeje? Ashapelekwa hospitalini. Daktari mwenyewe ametuelezea na amehakikisha kwamba Lena yuko sawa.
She's not okay, Uncle. She's not okay.
Ah.
It's okay.
Relax.
It's okay. Tutaonana kesho. Let me go.
Mike, take it easy. Wacha tuingie ndani kwa daktari. Kila kitu kitakuwa sawa.
Okay. It's okay, Uncle.
Jipe nguvu. Sawa?
Lena.
Yes, sir.
Lena, Lena, baby. Mambo?
Poa.
Sasa.
Kwa poa.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Hey, you are good. Uko na go smart.
Oh, Mike.
Mm?
Thank you.
Hey, you are smart. By the way, si mchezo.
Thank you.
Uncle yuko.
Wako kwa nyumba.
Eh, amenipigia simu nimekuja teke.
Eh.
Ah, bio ingine hujaiona.
Umefanya vizuri.
Ndio nikasema it's good. Nikuje nikuone. Unaendeleaje lakini?
Naendelea vizuri lakini nasikia mwili kuchoka mara sometimes na hizo madawa ziko na side effect, nasikia kuvomit.
Lena, wacha nikuambie kitu moja. This is life. Na unaona hizo vitu unasikia? Unasikia juu unafikiria sana.
Si unajua hiyo si kitu rahisi.
I don't deny that, but ukifikiria sana, overthinking itakuletea stress. Na ukipatwa na stress utakuwa na ulcers. Na pia ukiwa na stress hata mimi nitakuwa na stress. I want you to understand this way. Haya maneno yote yanapitiangwa na binadamu. Na as long as you live, you have to get challenges. Na hizi challenges zote unaona zinapata tu wapenzi kaa sisi. And what I know, let me promise you one thing.
I'll never leave you. You are mine, no matter what. Come rain, come sunshine. And I promise, you are my bread when I feel hungry. Ah, so till the rocking years. Lena, unaona hii roho? Unaweza fungua hapa uone. Okay, although tuachane na hiyo. Nataka tufanyie harusi haraka haraka. Tufanye haraka, tuende majuu. Ni sawa? We are going together. Sikuachi hapa. Nimekuja kugundua niko na maadui wengi sana hapa. So, harusi teketeke, tumalize, we both. Nataka kuona anko. Yuko?
Yuko kwa nyumba.
Okay, nataka nimuone haraka haraka. Then from there, tuende na yeye tao. Nataka tuende shopping.
Wow, shopping.
I just want to buy credible things for you.
Thank
Beautiful things for you. Expensive things for you. Baby, I cherish you. Twende baby. Ladies first. Hey. That's my queen. Lena. I love you, girl.
Eh.
Bado anasema anamuoa.
Anamuoa nini?
Hamuoi?
Nakwambia usichelewe. Utakuja kujionea. Sitaki saa hii nikuambia, lakini wewe oga, kuja ujiangalilie tu na macho yako.
He, si hata nikatafute kanguo kazuri.
Hapo unaweza wewe, hapo unaweza kuja
Nitoke na umu husband.
kadi ikiwe yako.
He, wacha nikatafute kanguo.
Na hivyo nimekuambia, na usichelewe.
Sitachelewa.
Utaimu tu ile masaa yetu ya kanisa, vile mhubiri anaanza nini hiyo, ukue hapo. Tukiingia anayeingia na sisi.
Ama nikuje na gown pia mimi.
Hapana, wewe kuja tu hivyo tu, upimie upimie upimie, na utakuja kuniambia, utakuja kunikupea kitu.
He, sawa bye.
Mimi ndio nakwambia maneno vile iko, ndio nikakwambia ukuje.
He, wacha nikatafute kanguo.
Wewe ndio ujipange.
Bye, hata nisikutwe huku.
Sawa, tutaongea.
Sawa, bye.
Kwa heri.
Na ninaomba mtarudia maneno haya nyuma yangu. Nitaanza ladies first. Basi nitaanza na Lena. Lena, utarudia maneno nyuma yangu. Sawa. Sema, mimi Lena Nyambura
Mimi Lena Nyambura
na kuchukua wewe Mike
na kuchukua wewe Mike
uwe mume wangu wa ndoa.
uwe mume wangu wa ndoa.
Nitakupenda, nitakutunza, nitaachana na wanaume wale wengine wote.
Nitakupenda, nitakutunza, Nitaachana na wale wanaume wote.
Mwangalie, mwangalie kwa uso tafadhali, mwangalie kwa uso kama kweli utaachana nao.
Wale wengine.
Rudia nyuma yangu tena, nitaachana na wanaume wengine wote
Nitaachana na wanaume wengine wote
na kukupenda wewe peke yako, wakati wa shida, wakati wa furaha na wakati ule wote tutakaoishi hapa duniani.
na kukupenda wewe peke yako, wakati wa shida, wakati wa furaha Na wakati ule wote tutakaoishi hapa duniani.
E Mungu nisaidie.
Ee Mungu nisaidie.
Wapi vigelegele? Hey!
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 Hey! Hey! Ulikuwa na wanaume wengine?
Natumaini nililea watoto watakatifu. Na Mike.
Yes.
Ni wewe unaoa?
Yeah.
Okay, ningependa urudie maneno haya nyuma yangu. Rudia maneno haya nyuma yangu. Sema, mimi Mike. Mike. Ninaongea na wewe. Rudia maneno haya nyuma yangu. Mimi Mike.
Mimi Mike.
Mike.
Mimi Mike.
Ongeza sauti Mike. Rudia maneno haya nyuma yangu. Mimi Mike.
Mimi Mike.
Na kuchukua wewe Lena.
Mike. Surudie.
Na kuchukua wewe Lena.
Uwe mke wangu wa ndoa.
Aki Mike, Usiniaibishe, you know my story.
Lena.
Mike. Surudi.
Mike, sema uwe mke wangu wa ndoa.
Lena, I love you so much. But I can't take this anymore.
Mike, you can't do this to me.
I can't go on with it.
No, you know my story, Mike. Don't. Usinifanyie hivyo mbele ya watu. Mike, please.
It's over.
Unaendelea namna gani? Ni nani baya? Kwa nini anamtoroka? Anamtoroka? Wewe mzee. Ulikuwa na nini sasa? Lena. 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 Ama huyu mzee anagojekanga? Anagojekanga? Tena sasa. Bwana.
Mike,
Umefikiriaje baba?
kuna nini?
Wacha aongee.
Dad, you know very well. I had already informed you, eh?
I understand. Yeah.
Eh, unasemaje? Ongea ile lugha nitasikia.
Nilikuwa nimekueleza naenda kazi.
Wacha.
Kazi baadaye, lakini hii maneno why?
Dad, wakati umefika.
Why?
Lazima niende job.
Hukufanya vizuri hata kidogo. Kuniaibisha hii mipango yote ilikuwa ya nini basi?
Okay, Dad, kelele nikirudi utanipigia kelele wakati huo. Right now I'm going.
Utanipigia. Unaenda wapi?
Wewe fanya hivi.
Yeah? Si uniambie hiyo kazi nyingine ni ng'ambo.
Na ndio naenda.
Na mambo utaacha namna gani hapa?
Forget about everything.
Baba Mike, Mike. Hata wewe umefanya fanya hivi, wacha afanye hivi.
Wewe huelewi?
Saa hii tuwezi ongea sana. Wacha aondokee hii mzigo. Hii ni mzigo ilikuwa hapa. Wacha aondokee mzigo.
Kwani wanaenda na huyu wapi?
Wendeni. Wacha kuuliza sasa, unaingia tena mambo mengine ya mtoto ya nini? Ya nini? Mike.
Mom, baadaye.
Tutaongea na simu, tutaongea na simu.
It's okay.
Okay.
Ah, mko na kadrive hapo?
Sawa.
Eh? Ye.
Lakini ujue hukufanya vizuri. Okay, sawa.
Wacha watoto waende.
Sawa.
Kwa heri.
Eh.
Kwa heri ni. Ati unasema nini?
Nimekuja kuangalia Mike.
Umekuja kuangalia Mike?
Ma'am.
Wewe unajua mara ya kwanza nikikumbuka nilikuja kwenyu, wakati tulikuja kwenyu kulete mali, mama yako alinitukana. Eh? Unakumbuka hivyo? Alafu sasa mara ya pili, ni nini unakuja kutuonyesha? Ni nini hii mzigo unatuletea kwa kanisa? Ni aibu gani hii unatuletea? Nani unaangalia hivyo?
Pole ma'am.
Nani unaangalia hivyo? Alafu unauliza nani? Unauliza Mike?
Mike.
Mimi ni bibi ya Mike. Mike ameenda na bibi yake ng'ambo. Hebu toka na hii gate haraka sana. Ameenda na bibi yake ng'ambo.
Bibi yake ni mimi.
Bibi yako ni ulikuwa wapi wakienda? Hebu toka haraka. Toka haraka kama nikurarudia hii. Sasa huyu nini namsumbua? Kutoka out. Enda kakufia mbele na huyo mama yako huko. Kuja kusumbua nani hapa?
Samahani, mteja wa nambari uliyopiga hapatikani kwa sasa.
Hizi
Zake hata haziendi through. Hapana, lazima nimfuate. Si nimeona chali yake amemtoka. Hapana, lazima nimfuate. Lazima tuongee. Hapana. No way.
Sasa msichana wangu sijui ako wapi.
Mimi sijamuona. Sijaona huyo msichana, sijaona Lena. Mike ameenda kikazi na ameenda ng'ambo.
Ati? Yaani Mike anaweza wacha Lena kwa madhabahu sasa ameenda. Mlikuwa mnapanga kumuua sasa? Oh. Huyo msichana amepitia mambo mingi sana. Sasa angalia mmeanza kuchipua vidoda tena. Mbona ifanyike hivi Baba Mike?
Sasa hata mimi sielewi, mimi mwenyewe sijielewi.
Surely, surely tumepoteza wakati mwingi sasa tukitengeneza hii mambo ya harusi. Mbona mtufanyie hivi? Anyway. Nataka kujua hiyo mambo sasa. Kama ulikuwa unajua na huwezi niambia ama huwezi elezea, nimekasirika sana.
Sawa.
Jambo mzee.
Jambo sana.
Yes.
Karibu.
Asante, asante. Uko sawa?
Hii. Si umeona vile kumeenda? Ningekuwa sawa namna gani?
Hata ndio maana nimekuja. Nilikuwa nataka usaidizi wako kidogo sana.
Gani?
Nilikuwa nauliza kama Lena amekuja huku.
Lena. Huku. Hai, mimi sijamuona. Kwani nani amekwambia amekuja huku?
Ni vile nimejaribu kupigia Mike, namba ya Mike haiendi through. Sasa nikafikiria maybe wanaweza kuwa wamekuja huku, nikaona nipitie huku kwanza niulize alafu
Si ulikuwa kule kwa kanisa?
Nilikuwa.
Si uliona vile kiliumana? Sasa Lena pandi Alafu Mike, sorry, Mike sasa Mike pengine huwezi mshika.
Sikuwa na ubaya mzee. Kwa nini? Kwani ameenda wapi?
Mike, mipango ya Mike ni kama alienda kazi.
Amerudi kazi?
Na si hapa.
Nje ya nchi. Na Lena hajakuja huku. Na wajaenda na Lena. Hiyo ni tricky.
Ni Eh?
Wacha nifanye hivi, Kama hajakuja huku, wacha tu nitembee tembee naweza mpata. Nimeshukuru lakini mzee. Thanks.
Hello afande. Yes. Lazima ningekupigia. Afande, hata si hiyo mambo. Kuna jambo lingine limetokea na nataka uishughulikie kwa dharura sana. Ile kitu unasikia it's emergency. Hii ndio nataka ushughulikie. Huyo msichana hatujui yuko wapi. Na kwa ile hali ambayo ameachwa ndio inanipatia wasiwasi. Yeah. In fact she can. She can. Naogopa sana hiyo.
Mighty name of Jesus.
Amen.
Baba wa mbinguni, naomba through the power that rose Jesus from death, ikasimamie Lena akuwe safe.
Yes. In Jesus' name. Amen.
In Jesus' name I pray.
Amen. In Jesus' name.
Chris, unasikia venye unasema amen mzuri?
Yes.
Ni kama hakuna kitu inakusumbua.
Si umeomba? Breathe this. Kama umemwombea Rena, hakuna kitu kinaweza mfanyikia. Unajua sisi ni waombaji. Mungu naye anasema na anatenda. Ako safe.
We Chris, acha kusema hivyo. Huyu ofisa unaona kama anakuja?
Wachana ofisa. Cha muhimu hapa, Rena yuko safe. Now you are on the right path. This is the way to go. Maombi tunamwombea Rena. Let's wait.
We, unafanya nini hapa?
Naomba kwanza upumzike tu kidogo. Upumzike kidogo kwa.
Hapana, Mike.
Relax, just relax. You are in safe hands.
Sisi tuko honeymoon na Mike. Wewe unafanya nini hapa?
It's okay, it's okay, no problem. No problem, just relax.
Habari daktari.
Haya.
Oh, mzuri sana, karibu.
Yes. How is she doing?
She's progressing so well.
Hmm?
I really am so impressed with her improvement.
Okay.
She's really doing well.
Mike.
Hmm. Ti Mike. Daktari.
Yes.
Kwani Mike amekuwa hapa?
Tutaongea kwa hiyo room ingine.
Oh.
Let me just give her some injection to calm her down for now because she's not okay at the moment.
Okay.
She needs a lot of rest.
Okay.
Okay. Nothing. Good. Okay. Okay.
After you, yeah.
For now, atapumzika.
Mm-hmm.
I've given her that injection to calm her down.
Yes.
So for now, ata relax for some time because I think she has a lot in her mind.
But I may improve, eh?
And yeah, she's really improving.
Okay.
I'm really impressed with her progress.
Mm-hmm. Yeah.
She's really doing great.
Thank you very much, doctor.
You're welcome.
Yeah.
She will be okay with no time.
Thank you very much.
Yeah.
So, umesema nikuone kwa ofisi.
Yeah, we are going to talk to her.
After you. Okay.
It's okay.
Thank you.
Mbona uko na joto hivi?
Mimi leo mimi hata sitaki kuongea, Chris. Nataka tu ninyamaze. Ninyamaze tu hiyo. Lakini sisikii kama mwili yangu iko sawa.
Niambie chenye kinakusumbua. Alafu kuna hizi vitu nataka tuongelelee. Si unajua maneno ya Roya? Kuna plot iko hapo ile nilikuelezea juzi ya Juja. 7.5 acres. Iko karibu kukunywa maji. Wewe ndiye brother yangu. Wewe tu ndio unaweza stand na hizi vitu za baba.
Na sijakataa. Ni wewe unielewi. Mimi sijakataa kwambia wacha nimalize. Kwani nitafanya exam mwaka? Kwani nimebakisha siku ngapi nimalize exam? Hata siwezi hata ni vile tu hizo exam ziko na trauma. Ah, sorry. As in, gosh, man, wacha niende. Let me go.
Goja, goja, goja Jemo, Jemo tafadhali goja.
Onda kazi.
Utanipatia time lini?
Wacha tuone leo kesho. Enye, si upanga, Mungu ndiye anafikisha masaa sawa. I'll let you know.
I wish you all the best, Jemo. Please.
Niko na haraka. Unanichelewesha hapa shida ukienda.
Nakwambia mimi nikiona Lena.
Tabi, kwanza muone daktari, utibiwe mwanzo.
Acha kuniambia daktari. Mimi nikiona Lena mimi napona, mimi najua. Wewe Chris, acha kuniambia kila wakati daktari, daktari, na mimi najua roho yako inataka kuona Lena.
Tulia kidogo. Si wewe ni mgonjwa.
Twende, lakini ujue mimi nataka Lena. Lena. Lena.
Unamuita Lena hapa wapi?
Sasa
Ni mambo gani haya umeanza tena? Si kwanza tumuone daktari.
Sasa tunataka utusainie tutoke.
Unatafuta nini? Huku ni hospitalini. Ni nini?
Chris, mimi nina feel kama Lena ako huko.
Angalia, una feel yako huku, huku it's empty. Hakuna hata mtu. Kuja kwanza tumuone daktari utibiwe, alafu twende tufikirie mambo ya Lena baadaye.
Mimi na feel presence ya Lena huko.
Si ulikuwa mgonjwa tabii tukija hapa?
Ni nini? Ni nini?
Auntie.
Auntie hayuko huku, huku hakuna mtu. Wewe umeona mtu huku? Acha tuende nikupeleke home relax. Hiyo ni trauma uko nayo. Let's go. Let's go.
Sasa hizi ni vituko gani sasa umeanza? Kuja tumuone tu tuhudumiwe kwanza. Hata tumemwacha daktari tu huyo. Sasa unamtafuta Lena hapa, umemuona wapi?
Akili sema ukweli. Nashinda hapa. Naenda.
Aya, ya, sis.
Akijemu wewe.
Ni nini?
Si nilikuwa nimekwambia uende job uangalie kazi.
Ah, job naifanyia hapa. Sasa mbona hutaki kwenda out?
Na kwa nini nataka mimi niende?
Sasa at least
Nimekwambia ukaangalie kazi, umeniambiaje?
sijuzi ulienda ukaambiwa uko na calories mingi. Burn calories.
Si leo. In fact ni kuanzia kesho.
Kuna mtu I think ni venye nilikulia chakula huko. Unajua niko na I think kijiko sasa ilikuwa mwisho mwisho kabisa. Sasa I think vibration tu za ikaanguka. Unajua earth will rotate around its axis.
Kitchen ilihamia bedroom ya chini na hata ulalangi huko.
Ni vile kuna vitu ni vile nilikuwa nataka kufanyia vitu huko. I think ni kijiko tu imeanguka peke yake.
Aje?
Si hivi poof.
Hapana, wacha kunidanganya. Mbona unanidanganya?
Huyo ofisa kazi yake.
Najua hata ndiye huyu.
Hey, si unaona yenye nimekwambia tu.
Godfrey.
Yes, Mr. Chris.
How are you, sir?
I'm very fine. Habari zenyu?
Nzuri, karibu sana.
Ye, huko?
Kabisa.
Salama kabisa.
Karibu kiti tu.
Okay, asante. Aha, nimepata simu yako na nikaona nikuje haraka iwezekanavyo, maana kazi ya askari unaposikia simu haraka tunakimbia, sababu labda pengine uko na information ambayo inaweza nisaidia kwa kazi yangu.
Ni ukweli kabisa. Na hapa unajua pia sijui itakuwa namna gani kwa sababu kuna jambo lingine lipo hapa. Na unajua lile lingine hujamalizia.
Yes.
Lakini we are hoping hii mambo itakuwa yote itakuwa sawa.
Iko sawa, tunashughulika. Kwa hivyo nielezeeni, mmeniambia kwamba mna habari ambayo ni ngeni kuliko ile ambayo niko nayo. Hebu nielezee vizuri, mmemwona wapi?
Kuna siku sikuwa nasikia mzuri na Chris akanipeleka hospitali. Na tukiwa huko kwa hospitali, dhamiri yangu iliniambia huyo msichana anaweza kuwa ako huko.
Maana huwezi kuniambia dhamiri ilikuambia. Nikikuleta pale kotini tuende tuseme kwamba sasa unielezee vizuri, hautasema kwamba dhamiri ilikuambia. Nataka uniambie msichana ako mahali fulani, mimi moja kwa moja na afisa wenzangu tuende mpaka mahali yuko, tupate yuko mahali fulani, tujue ni nani alimpeleka pale. Kama ni wale wahusika ambao tunatafuta, tujue wako upande gani, tuwachukue, tuwapeleke police station, tuwafungulie mashtaka. Lakini ukiniambia dhamiri ilikuambia, hiyo kesi haitakuwa mzuri.
Sikatai, lakini mi bwana ofisa, dhamiri yangu hainidanganyangi.
Na ndio nataka nikwambie mambo ya kuniambia dhamiri hiyo toa kabisa, kwa sababu nataka uniambie msichana ako mahali fulani. Sasa sasa nikikwambia amuka tuende na wewe mpaka penye dhamiri imekuambia, hiyo ni kesi gani? Maana hakuna kesi ya dhamiri, ni wewe kuniambia msichana yuko mahali fulani, mimi moja kwa moja nipigie askari wenzangu akuje saa hizi tuende mpaka pahali pale, tumchukue na atuambie wala walimleta kama ni wahusika, tujue wako pande gani, tuwapeleke cell, tuwafungulie mashtaka waende kotini kushtakiwa, kesi ifunguliwe. Lakini ukisema kwamba ni dhamiri, hiyo si kesi. Mimi kitu nataka nikwambie, kazi yenu naishughulikia vizuri kabisa. Kutoka wakati ule mlimpatia habari tunaifuatilia vizuri. Kazi ya serikali ni kufuata uchunguzi, hata kama atakuwa amepelekwa shimo gani tutampata pale mahali yuko. Hatutakuwa na haraka, na si kwamba ati tuna hali ya polepole kufanya kazi, tunaifanya kazi kwa ustadi kabisa. Tuwe na information ya kutosha, tujue huyu msichana atapatikana mahali fulani. Maana tena tukifanya vitu mbio mbio, wajua kwamba askari anatafuta, tunaweza pata hata kama amekufa. Tunataka tupate mtu akiwa hai na tujue ni nani alimpeleka pale, unaona?
Shida tukisema hivi lazima aende, lazima aende.
Naenda. Salome, wewe ni sister yangu. Huyu ni kama sister yako. Huyu ni mtu ako kwa shida zake. Tunataka tumsaidie. Wewe huwezi jua kama nani atatusaidia kesho. Ni nini mbaya na wewe?
Sasa huyu anaweza saidia nani?
Lena, hebu enda kwa nyumba. Enda kwa hiyo room yako.
Enda!
Unamshtua aje kama kadogi kadogo aki seriously?
Jemo, uliamua huyu ndiye tutaishi tukizozania? Nimekuuliza mara ngapi mpaka sasa?
Unatakaje?
Nataka aende.
Ndio ufanye nini?
Ulimtoa wapi?
Swali ni wakienda unafaidika na nini?
Anafanya nini? Tuko na faida gani akiwa hapa?
Si haya ni sawa ataenda, unafaidika na nini?
Hata akikaa hapa faida gani mimi napata? In fact ni hasara napata.
Kwa nini?
Anakula chakula zangu, ulinisainisha check ndio mlipia hospitali.
Gani? Chakula hiyo pesa ndakurudishia.
Unalegeza lini?
Ndakurudishia.
Inafaa kuregezwa with immediate effect.
Juu ni yako. Ni yako, si ndio? Hiyo pesa ni yako.
Ni yetu, haikuwa ya kusaidiana.
Kwa hiyo nitakurudishia nusu yako. Si hiyo pesa ni yetu mimi na wewe? Nitakurudishia nusu yako. Si nyumba ni yetu mimi na wewe? Tunagawana katikati. Anakaa pande yangu. And that's it. Na siongei tena tusikosane.
Jemo,
Usiniite. Unajaribu kufanya nini?
Afadhali nikufe.
What are you trying to do? Are you out of your senses? Nini unajaribu kufanya?
Nataka kujiua. Hao marapist walinifanyia nini?
Please.
unataka kujulia wapi? Unataka kujulia hapa? Unataka kujulia hapa? Na wewe nilikwambia unataka kuniletea madhara hapa. Unataka kujulia hapa?
Ah, wewe hapana.
Utatoka ukajulia nje.
Sasa wewe sikiza sister. Najaribu kusolve issue unakuja kuwakisha moto. Ni nini?
Huyu anafaa atoke nje saa hii.
Aende wapi?
Ashughulikie mambo yake na huko nje. Hebu toka.
Msikosane. Na if you are not part of the solution, don't be part of the problem. Just get out here wewe.
I won't get out. Come on.
Achana na yeye.
Wewe wacha nijiue. Mimi nataka kujiua. Nataka kukufa.
Wacha hiyo mchezo uko nayo.
Nataka kukufa mimi.
Relax. Nimesema relax. Relax.
Hao ni hao marapist waliniharibia maisha.
Unataka kujua? Unataka kujua pia wewe? Shika. Sikupembelezi tena. Chukua ujue. Acha hicho siko nayo. Hebu ende, nataka ulale. Nataka kukufa. Wewe ulale.
Seriously?
Tabitha,
Ah.
unapokosa mtu kwa police station, hospitalini, kwa nyumbani, kwa marafiki zake, kwingine unaweza tafuta mtu ni mochari. Naomba twende tuone, hata kama tutaona maiti tu hivi, nitakuwa nimeridhika.
Unajua umenirudisha mahali nilirudishwa na Mama Tom. Of all the others. Unaweza aje niambie twende tuangalie Lena mochari?
Niweze kunielewa. Tumemtafuta kila mahali na itabidi tu tumtafute kwa mochari.
Ndio unaniambia nivae twende mochari? Ai, siendi. Mimi acha nikwambie Chris. Mimi ndani yangu ninahisi Lena yuko hai. Ile kitu sijui naweza mpata wapi akiwa hai. Lakini mochari, seriously. Ai, hata kama.
That's why nakuelezea hivi, hujui ni wapi utamtafuta akiwa uhai. Mimi nikaonelea ni vizuri kwa sababu tumemtafuta huku kwote, kwenye tumebakisha kumpata ama kumuona ama kumtafuta pale mochari.
Kama ni mochari.
Na shida gani hiyo nayo tena? Shida gani hizi tena?
Ah, nafikiri maybe ni kitu amekula ikimharibikia.
Are you sure huyo mtu si mimba ako nayo?
Sasa mimi nitajuaje?
Unawezaje kukosa kujua? Si amekuwa mgonjwa wako?
Hey, daktari hakuniambia mambo ya mimba. Si labda ni kitu tu amekula ikamharibikia. Si hata wewe naona ukitapika ni mimba unakuwa nayo.
Hiyo ni mimba.
Umejuaje? Ni yako.
Tutaenda kupima. Tutaenda kupima.
Asi uende upime.
Mimi niende nipime ama tumpeleke akapimwe?
Akapimwe nini? Yeye mwenyewe anataka kupimwa. Ah, mimi wacha kunisumbua. Fika. Lazima tu find a way out. Hata wewe ushajipata kwa ngori, si ndio? Hakuna mtu ajipatangi kwa hizi vitu. Si kutaka kwangu. Eh? Isha happen. So unifanye, unafaa unishike mkono, unisaidie, uniambie fanya hivi, tufanye hivi. Lakini si kunishautia kila saa unanishautia.
Nikuulize, kwani mimba ni yako?
Mimba gani?
Ya Lena.
Baba Mike, I'm so sorry.
Eh? Ai.
I'm so sorry.
Kwani eh? Kusema kweli Chris, mimi naonekana kama suspect.
Hapana Baba Mike.
Eh?
Unajua kitu ya kwanza ni hii. Mambo kama msichana tuliripoti ya kwamba ametoweka, lazima tungehusisha serikali. Na unajua serikali inapokuja kuangalia kupeleleza mambo yao, wanachukua, wanaweza sema anything.
Sasa umesikia hivi ni mambo gani inaenda hapo?
Take it easy.
Eh? Na kwanza hata Mike mwenyewe, my son, mimi namjua sana. Na najua hawezi jishughulisha, hawezi fanya mambo kama hii. Namjua.
Mzee wangu nakuelewa, lakini kumbuka hivi, haya mambo yamehusisha serikali na kila mtu ana hasira.
Eh? Si ati mimi nafurahi kama Lena hajapatikana, lakini kuna vile mtu huchukuliwa ni kama mimi ni kama suspect.
Nakuelewa vizuri sana, najua umedhalilishwa, lakini haya mambo yachukue rahisi mpaka tuweze kukamilika na tupate Kenya tunatafuta.
Eh? Ai.
Pia tunataka kujua Mike kama yuko salama, kama tunaweza pata tukiwa tunapata Lena.
Mimi maombi yangu ni Lena apatikane, na hivyo hata ndio naomba, lakini tafadhali kuweni na heshima, nichukuliwe kama mtu ambaye hata pia ninaumia pia.
Ni ukweli, sikatai. Baba Mike, nakuelewa, nakuelewa, nakuelewa.
Eh? She's like my daughter. Acha niende.
Mungu ni mwema, sisi ndiye tunakuanga na Lena. Na Lena ako kwa mikono mizuri.
Amen.
Na usijali.
Sawa sawa. Sasa nikitaka kukuja huko nitakuja aje?
Sawa, nitakutumia pin.
Utakuwa umenisaidia sana.
Sawa sawa, si nimeshukuru sana.
Thank you Jesus. Imagine hata wako huko hawajahama, ule mtu alitudanganya.
Sijawahi ona ka. Na ulikuwa umesema?
Hata nilikuwa nashindwa ai auntie na uncle wahame na huko ni kwao how?
Oh, karibuni sana.
Salome. Tumefika, hatujapotea.
Mjapotea. Ndio huku nyumbani.
Asante.
Karibu Auntie Lena. Yes. Karibu sana. Welcome.
Wow. Ni mbali.
Sana. Na mmebarikiwa na boma mzuri sana.
Si sana. Ni Mungu sio sisi. Nashukuru. Karibuni.
Asante.
Lakini Mungu ni mwema, mshafika na tukapatana.
Mimi nakwambia tumemtafuta. Tumemtafuta all over.
Ni nini mbaya? Mbona umeniita?
Lena.
Yes.
Simwache kwenda tu leo aki. Unajua venye nimekuwa attached na wewe. Simwache tu kwenda tu leo at least. Hata mwende siku ingine please. Surely. Surely. Ndaishi aje? Ndaishi aje Lena? Sincerely. Please. Kwani hadi unifeel?
Jemo. Auntie na uncle wametoka mbali. Na walikuwa wamenikujia. Sasa naweza waambia nini? Kusema tu kweli. Alafu, si unajua kwa auntie na uncle utakuwa unakuja kutuona. So si ati nikienda ati hatutakuwa tunapatana na wewe. So hiyo si kitu yenye inafaa ati usikie uchungu. Jemo, please. Please. Wacha tu niende. Please.
Lena, na understand. Nakuelewa kabisa. Mia kwa mia na kuunderstand. Anyway, wacha nikurelease uende.
Thank you. I know it's pains. Jemo. It's enough. Ni sawa.
Okay, kulingana na ripoti ya baadaye ni kwamba wali drag msichana ndio wamlete. Kwa hivyo msichana hakuja na kupenda kwake. Alidragiwa akaletwa kwa huyu. Sasa yeye Jemo aliniambia yeye aliamka asubuhi akiwa kwa bed peke yake, amechanganyikiwa, hajui kuliendaje, akumbuki hata jana kulikuaje.
Hata ulikuwa uko drugged.
Hivyo wanasema.
Sasa yeye akaniambia alitumiwa picha baadaye akaambiwa hiyo ndio surprise tulikutumia jana, kwa nini hukumuona?
Hivyo ndivyo kulienda.
Na hiyo picha nikatumiwa, nikamwambia hiyo ndio surprise tulitumia best yetu graduation. Sasa baadaye ndio unasikia huyu akiniambia, unajua sasa ule msichana inasemekana ama inakuwa kwamba ni Lena.
Walija vile alikuwa nataka akuje na akuwe mwenye nyumba.
Na hizo akili alikuwa ametoa wapi?
Ni shetani. Upelekana na wewe kidogo alafu anakuanika.
So she was that way. Okay, wacha aende.
Kuja kuniuliza ati mamu ako wapi?
Pole, si nimeelewa.
Unatusi jina ya mamu.
Si pole.
Huo ni shetani.
Fadhi.
Karibu tukae tuongee. Umeokoka sasa. Usilie. Mungu ni Mungu mwenye huruma. Usilie. Sasa Jemo, naomba tuongee sasa kama wanaume. Mimi naitwa Bishop Martin na Nilisikitika sana maisha ya Lena yalivyochukua ile mkondo mwingine. Aliwachwa kwenye harusi na jamaa akamkataa kwa sababu ako na mimba. Na ni vizuri umekiri ya kwamba mimba ni yako. Una mpango gani na huyu mdada?
Mimi ile mpango niko nayo kwa sababu mambo isha happen na najua Mike hawezi mtaka tena. Mimi ile mpango niko nayo kama inawezekana, mimi naweza taka kumchukua akuwe bibi yangu, nilee huo mtoto na pia yeye nimpatie maisha mazuri. Hiyo ndio kitu ningetaka kama inawezekana.
Yaani unataka kufunga naye harusi?
Eh, nifanye naye harusi kama inawezekana.
Harusi haitawezekana kwa sababu mimi nitaonekana kama bishop ambaye nina promote sana hayo mambo, na hapa haturuhusu, isipokuwa huwa kuna utaratibu mwingine tunafanya. Basi kuna wazee ambao nitazungumza na wao, but kama umeongea na Lena na ningetaka nimuone Lena, mnaweza mkaja katika ofisi yangu.
You are breaking my heart again.
What? Breaking your heart kwa nini? Hutaki niulize Janice?
Okay.
Hmm?
Dad, you know I respect you, eh?
Yeah.
And I have to tell you the truth. And the truth of the matter, sio rahisi vile.
Kwa nini?
Mimi sikuwa ielewa Janice ni mkora.
Simkora.
Okay. Wakati tulitoka huku,
Mm.
yes, ni ukweli hujakosea, tulienda na Janice.
Aha.
Na venye tulifika huko, tukakaa vizuri, but after some times, I mean, kuna certain Nigerian walishikana na yeye.
Mhm.
Vile walishikana na huyu mtu, it's like walianza njia za kando kando hivi.
Halafu?
So I was deported.
Kwa hivyo Mike, hapa sasa hukuja na hiari yako, ulikuja na kusukumwa.
Sasa hata sijui kampuni itasemaje.
Haya, sijali vile unataka kusukuma maisha yako, eh? Lakini Mike, I remember nilikuambia kuhusu huyu Janice. Ukakataa kunisikia. Ukakataa kunisikia wewe. Mm.
Dad, right now, blame game is not the solution.
Mm. Mm.
Now, if you start blaming me, hiyo ni makosa na ilifanyika na ikaisha.
Waswahili, sikiza.
But all in all, nitapanga kwa kazini.
Mike, sikia. Mswahili husemaje? Mswahili husemaje? Asiyeshika la mkuu huvunjika nini? Hiyo sasa ni mguu unavunjika.
Nimekuita juu kuna shughuli nataka, kuna shughuli 1 2 1 2 nataka unisaidie. Favor big sana. Nataka unipeleke mahali kama witness.
Witness. Chukua umeiba.
Unaona hii story yote imekuwa ikihappen, hii story yetu na Lena nini bla bla bla. So unajua hiyo story yote inataka kwenda kuconfess.
Buda, wewe naona jiripitingi sana juu. Toka hata the first time tukiwa hapa juu kwa hii keja yenyu. Mimi mwenyewe nikakwambiaje, tu face. Tukaonana tena kwa kina Tony, nikakumshow tu face mpaka Tony akamwambia hii face si ni story, si ndio? Kwanza Tony mzaiko wetu. Mimi naogopa nini? Si niambie kitu nataka sasa.
Sasa nimeamua. Nime make up my mind and there's no turning back.
Yeah, that's stand back.
Saa hii niko ready for whatever consequences itatokea.
Jemo shika mkono. Wewe kwa nini? Hakuna makosa confess kitu nataka.
Hata
Na wewe ukifanya kitu whatever happened, Jemo ukufanya ukitaka man.
yes,
Lakini ulitamani matokeo na ukapenda, sio?
nikaikubali.
Bas, nini nyingine?
Sasa that's why nakwambia niko ready, nataka unipeleke.
Kama witness na mahali pia ndalemewa, unajua pia sometimes mtu anaweza kuwa overwhelmed. Unaweza pick up from there.
Kwani mimi naenda kaa nani? Si naenda juu hiyo. Ama
Yeah, unaenda hiyo. In case unajua unaweza kaa hapo usikize, but ukiona nimelemewa,
ndio nakuuliza, kwani naenda kaa nani? Si umeniambia naenda kaa shahidi, naenda kaa best.
si ndio witness best yangu, unaona?
Oh, so nikuulize, mimi ni best man?
Kwani ni harusi?
Hapa huko naona tukienda wedo man.
Eh?
Hii ni best man eh. Buda utanilipia binguni ama sijui.
We usijali.
We.
Unajua pia unaweza jipata kwa kisanga kama hii pia mimi nikuje nikiwa witness.
We maneno mnashanga man.
Eh? Unajua hii hakuna mwanaume haizi pata.
Eh, buda man.
Nasikia ni kama nilikuwa nimeitisha kauba, nasikia ni kama kamekaa msitu tuchomoke hivyo.
Na ndio hiyo nimesikia man.
Chomoka tuchomoke.
Ina ile. Sure bana.
Ama tuachane na hii story bana.
Tunaachana ushafika bana.
Mimi niko tensed mbaya bana.
Tulia, hatuwezi pigwa. Kwani tutafanya nini itafanyika?
Mi niko uneasy bana. Mimi nasikia tu
Buda, you came for a cause, si ndio? Si ndio? Tumeongea.
nashtuliwa na consequences.
Tulia buda, tulia. Ina mambo. Tantaona tu.
Ay, Jemo, mmetutembelea?
Yes. Tumetembelea leo.
Oh,
Karibuni sana.
Yeah, yes.
how are you, sir?
Jambo jambo mzee.
Jemo, how are you?
Yes. Yeah, I'm fine, thank you.
Mmekaribishwa hapa.
Asante, asante.
Ah, thank you.
Yeah. Asante. Sara.
Wrong time.
Yeah, this is my friend.
Okay.
Anaitwa Oscar. My very, very good friend of mine.
Mr.
Yeah.
Yeah.
Oscar.
Una changes, una changes.
Which kind of changes? Wacha nikwambie kitu moja Father. Huyu mtu si mtu hata anaweza pata mwanaume huku. Baba mtoto mwenyewe hata hajulikani. Sasa mimi naenda tu juu ya huruma, ni venye tu nimejirudia tu mimi mwenyewe nikaona huyu mwanamke juu atateseka kwa maisha. I don't know what I can say. But it is good to help. Niende nimsaidie, asaidike. So let me go.
Kusaidia mtu ni kusaidia mtu kutoka kwa roho, si kusaidia mtu na maringo ama kuona mtu ni kama
Ah, ile si marigo tena ile hata iwezi toka kwa roho Father.
Mike. Nimekulea kuwa na heshima.
And I respect you.
Not me. Respect kila mtu. Si ati sasa ati mtu ati naenda. Yani hiyo kivuli ni ya nini?
Kulikuwa na all kind of drinks. But unfortunately, hiyo tu katika hiyo harakati yote, nilikuja kurealize following day ya kwamba I was drugged that night. Somebody yeah.
Oh, walikupea madawa na unajua ni Mkristo.
Yes. Yes, watu walispike my drink na nikajipata tu niko dunia yangu na zile vitu nilifanya hata hiyo usiku sikujua. Actually nilikuja kurealize the following day after kuona picha zimetokea.
Oh, amelewa.
Yeah. Kuna picha zilitokea juu I think wakati nilikuwa drugged walileta msichana mahali nilikuwa nalala. So I think things happened katikati yangu mimi na huyo msichana. Only kuona picha following day ndio nikarealize.
What we know kulingana na yeye kuonyeshwa picha ndiye alijua huyu msichana actually ni girlfriend wa rafiki yake. Rafiki yake James.
Rafiki yake mgani?
Rafiki yake mgani?
Mike. What? Tulia, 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 tulia. Tulia. Tulia tu. Tulia. Tutaongea tu.
No!
Madam.
We!
Lena, tulia. Wacha tuongee. Wajua hawezi jileta hapa.
Wewe.
Hawezi jileta hapa. Tulieni kwanza.
Unaniambia nitulie?
Tulieni, tulieni.
Hapana.
Auntie, Auntie Elena.
Hey!
Tabitha,
Auntie Elena.
Wacha kunipembeleza.
Please, tulia, tulia.
Goja, goja. Goja. Na mimi
Mwenyewe si amejileta hapa.
Nani?
Yeye Tumekuwa naye.
Kujileta si shida. Ai, hapana, Chris.
Tulia kwanza, tulia tu kidogo.
Wewe tumekuwa tukikutafuta sana na ni rafiki.
Tafadhali tu, tafadhali. Tulia.
Kaa chini tumsikize.
Jiulize swali auntie. Jiulize swali.
Nijiulize nini?
Mbona amekuwa akishughulikia Lena hivi vyote?
Goja kwanza. Goja kwanza.
Sasa unataka wewe
Wacha nipigie Godfrey.
Saa hii piga, piga.
Godfrey ni nani?
We.
Huyu ndiye rapist. Huyu ni askari ambaye amekuwa akifuata kesi.
Si unakuja kutuambia mambo ya rapist hapa?
Sasa mzee, tuketi ni kwanza, tuongee tu kwanza kabla hata muitane, tuongee kwanza.
Hmm? We Chris, mbona unatuzuilia?
Juu mtu mwenyewe amejileta afanye confession yake.
Si ukae hapa. Hmm?
Tulia, tulia tu. Hawezi enda pahali, tumekuja si wenyewe.
Lakini
Tulia tu mzee, tulia tu tusikize kitu.
Kijana, kijana.
Yep.
We unataka mimi nikae hapa nitulie, nisikie rapist pale akiongea?
Sasa ile maneno iko ni ile kitu imeuma huyu sana, na ile kitu imemfanya kuja hapa ni kwamba haya yote yeye hajui.
Rafiki, unajua huyu ni nani huyu? Jemo.
Hajui hata kidogo.
Goja. Jemo, wakati wa dawari, si wewe ulikuwa hapo hivi hivi, si wewe? Si wewe, wewe mwenye haujui venye ulikuwa unafanya.
Tabitha,
Wewe kijana, si uongee, si wewe?
goja, goja, goja kidogo. Shauri wamekuja hapa na wamejiongea, na ninasikia kuna jambo wanataka kuongea. Kwanza tuwasikize.
Yeah.
Unajua kuna sheria ambayo inafuata haya maneno. Tusikize, then nitaita polisi.
Yeah.
Na amejileta na anasema anataka kujisafisha. Tumpatie nafasi aweze kujiendeleza.
Ni sawa. Hebu nichukue ile caution.
So ni pahali tu nimefika, ningependa hasa James ye mwenyewe aongee, aseme roho yake.
Na venye uko mrefu kijana. Sasa wewe na rafiki yako utamwambia aje? Na si hata kwa harusi ulikuwa. Si mimi nilikuona ukitoka. Mimi si nilikuona na hii macho yangu hii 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 nakulaga ugali kijana. Na wewe unataka mimi nikusamehe?
Mom, haijakuwa rahisi kukuja hata kumake hii decision ya kukuja kusema what has been happening. Si rahisi. Haijakuwa rahisi.
Haiwezi kuwa.
Si rahisi na si kitu nilipanga. Na ndio maana niko hapa nawaambia pia nyinyi mnisamehe. Ama basi kama mnataka kuniweka ndani it's okay, but niko hapa nakubali makosa yangu.
Kijana, simama.
Asante sana mzee. Asante sana mzee.
Hey. Jemo, mimi kuna kitu nataka kukuambia. Tukifanya utafiti, tujue you are innocent, tutakusamehea.
Very true.
Ile ubaya tuko nayo ni kuwe unatudanganya. Lakini kama uko innocent, from the bottom of our heart, sisi tutakusamehea. Wacha tubaki na Lena na nyinyi muende kwanza, mtu wache tutatue. Ni sawa?
Jemo,
Pole.
nitawaita tena.
Asante mzee.
He, okay, sawa.
Asante. Asante kwa kutusikiza. Asante mama. Pole. Pole sana mama.
Wacha niwafikisha hapa kwa gate.
Asante.
He, okay.
No, I am not happy. Hmm?
Ile kitu naweza kueleza ni kuwa huyo mwanamke mahali amefika, she's expired.
Kuwa na heshima.
Hakuna mtu anaweza muoa. Lena najua ako desperate, hakuna mahali anaweza enda. Mimi ndiye mwisho.
Mwisho wa mtu ni Mungu tu.
Na
Hakuna sasa wewe sema yeye ndiye mwisho wake.
mbona unamtetea hivi?
Namtetea kwa vile sasa wewe vile unaenda si njia mzuri kuona mtu ni kama wewe unakuwa sasa ni kama Mungu yake. No, no.
Sijasema mimi ni Mungu yake, lakini hapa ni duniani. Na hapa duniani we should live at our fullest.
Yes. Eh?
So huwa mwanamke hata chakula itakuwa shida, mtu mwenyewe hata wazazi, maisha yake ni maisha tu. Wacha nisaidie. Unajua ukisaidia maskini ni Mungu umesaidia.
Vile sasa kama nikusaidia sikatai, lakini msaidie na heshima. Okay? Lakini kwenda ati ni kama kumuringia, kuna kitu nakosea.
Acha kwanza hata nichukue pesa, nilikuwa nimesahau.
Kuna kitu nakosea.
Haya.
Ai, hapo sioni kama unaenda vizuri. Haya. Kwani Ulaya ni namna gani?
Kila jambo linatokeaga kwa makusudi, kwa sababu wacha nikwambie my daughter, yale mambo yaliyotokea siku ile hapa kwa harusi, kama huyu mtu angekuoa muishi na yeye, ikiwa hajaweza kubali kubeba mzigo, Sasa hivi angebeba na jambo lolote baya zaidi lingetokea. My advice, Jemo sasa ameokoka. Ikiwa amekutafuta akatubu hata before kuja, mimi nimemkuta akilia machozi mingi hapa. Lena, acha nikwambie kitu. Hata sasa hivi ukisema kwenda kuolewa sehemu nyingine, na huyu aliyesababisha haya matatizo amekupenda kwa moyo wako, kwa sababu mimi nimekuwa naye hapa, nikamuuliza akasema yeye anakupenda. Kurepu ni kitu ambacho kimetokea, si kupenda kwake. Shetani anaweza tumia mtu yeyote. Tunachoangalia ni hivi, unajua Mungu husamehe. Ametubu, amelia machozi mingi na Mungu amemsamehe. Mimi mwenyewe kama mchungaji, kama Mungu amemsamehe, mimi ni nani? Na kama amesema yuko tayari, mimi ningependa kuwaona wewe na yeye, ikiwa umeamua, kwa sababu yule kijana ameamua. Unasikia? Mike atakutia aibu ingine kubwa kuliko hiyo. Lena, mimi huo ndio ushauri wangu, lakini uamuzi uko kwako. Nenda kaa fikiria, na mtakaposikia kwamba mmeelewana na umeamua, njooni. Mimi sina kipingamizi. Sawa Lena?
Lena, unajua nimekuleta hapa juu ningependa kuomba msamaha tena sasa personally, on a personal basis. Ningependa kujua pia hati yako iko wapi, na ningetaka tu ujue from deep down my heart I'm very sorry for whatever happened. Na nimeishi nimekuficha all that time. Najua pia haikuwa rahisi kwangu, but imekuwa desire heart yangu kuomba msamaha. As in, nikuwe tu open na wewe. Juu napenda pia mtu honest. Hata mimi siwezi penda mtu anifiche kitu for all that time. That's why niliamua ku come to the light na nikuombe tu msamaha. Sijui on a personal level. Unajua ile ilikuwa communal, wazazi, nini. Now this is me and you. I don't know how you feeling about it. Juu I know before useme anything. Najua pia ningependa kupata chance ya kulea mtoto wangu. Being there as a father kwa maisha ya huyo mtoi. Ningependa kuset a godly example kwa huo mtoto. Siwezi taka kukuwa baba wa kuprovidingi tu just because niko na mtoto somewhere. Ningependa huyo mtoi apate the identity ya kukuwa na a biological father. To me it's a big honor yenye unaweza nikubalisha kukua kwa life yako juu huyo mtoi. Na si mtoi peke yake, hadi wewe.
Jemo, since ile time ulikuja kwetu, ilikuwa uchungu sana kujua ile kitendo ulinifanyia. Na hata wakati tulikuwa tunakaa kwenyu mimi na wewe na Salome, nilikuwa tu najua unanisaidia tu kama rafiki.
Wacha niseme mimi siku fall in love na wewe, nime grow in love na wewe. Vile tumekaa na wewe all that time, nimejipata nimeanza kugrow kukupenda. And I prefer kugrow in love kuliko kufall in love. Juu kufall unaweza fall hadi kwa shimo na uvunjike, but kugrow ni gradual. So yes, kwanza nimependa wewe na niko ready kufanya anything kukuwa na wewe. And again, thanks kuniallow kwa life yako.
Thank you. Alafu hope hiyo ulisema hapo kwa familia yetu haikuwa mpango yako kunirape. Ni vile tu ilifanyika. Hope tu ulisema tu kweli, haukuwa unadanganya.
Yeah. Sina kitu ingine nimebakisha kuconfess. What I said.
'Cause kama kuna kitu unanificha Jemo, sioni kama nitaweza kukusamehea tena.
Siwezi ngoja tena. Siwezi confess in bits. Nili confess everything.
And thank you.
Sawa.
Thank you. And this is for our love.
Cheers.
I think now this is a new beginning of everything, si ndio?
Yeah.
Now from here ni kuflight. Eh? Ni kusonga kusonga. But I'm happy. I'm excited. My heart is rested. Everything, I'm cool with it.
I thank God.
Jemo. How are you?
Ah, thank you very much, my brother.
Yeah.
Madola.
Ewe. Umefikaje huku?
Ah, mi nimekuwa nikifika.
Oh, thank you. Hiyo ndio urafiki.
In fact, yes.
Ushaisikia urafiki?
Yeah, I've been taking care of everything since you left.
Yeah.
Kuhakikisha kila kitu iko mahali inafaa kukua, kila kitu iko sawa.
That's what we call friendship.
Yeah.
Total friendship.
Yeah.
Kama umekuwa ukiangalia my wife, congrats papa. It's a long time. Almost si hata mtu upiga simu my friend.
Yeah.
Lena, how are you?
Sometimes si lazima tupige simu, but we take care of things the way they are.
Eh? Eh? Just because of friendship, eh?
Yes.
Thank you, sir.
Unajua sometimes huwezi acha shamba ipotelelewe.
Unajua nayo, rafiki ni rafiki. Na rafiki ni akufaa kwa dhiki.
Yeah. Yeah, kweli.
Nimekuja kuangalia my wife. Yeah.
Mike, for your information, I'm not your wife.
Since when?
And I'm not your dear.
How? Lena, let me tell you.
Since the time uliniacha kwa madhabahu,
Si nilikwambia tuachane na hiyo maneno.
I have said that.
I was here just the other day and I just told you just forgive, forgive and forget.
I'm sorry.
You are sorry for what? Haufai kuniambia sorry. Mimi ndio nafaa kukuambia pole. Anyway, you should tell me sorry. And in fact, hata tukiongea unafaa kuwa umepiga magoti. Let me tell you.
For what?
Mimi nimekujia mtoto wangu hapa. Niende nikulee, nikuweke vizuri. Just live in paradise. Wacha kuishi maisha ingine. Hao watu watacheza na wewe huku, watacheza na wewe. And at long last utaishi maisha ingine hata haina faida kwa maisha yako. Unaelewa vizuri sana huyu mtoto hata she has no trace. But I'm here. That's why I told you I'm like a breakdown. Recovery and doing. Otherwise, Jemo, this is my wife. Huh?
I have said I'm not your wife. And for your information, Jemo ndiye baba mtoto wangu.
What?
Yes. I don't need you.
Jemo. So uko hapa, wewe ulinicheza, si ndio? So, wewe ulinicheza, si ndio? Si ndio? Wewe ulinicheza wewe. Wewe ulinicheza.
We. Nyinyi, ni nini? Ni nini? Kwani nyinyi hamna heshima na nyumba yangu?
He, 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 he.
Eh? Ni nini baya na nyinyi?
Mike.
Bring my dollars. Bring my dollars.
Wacha hivyo, mnakuja kupigania kwa nyumba yangu.
Bring my dollars.
Kwa nini?
Bring back my dollars. Where's the other one?
Wait.
Uncle.
Mike. Yaani umekosea nyumba yangu heshima hii.
Uncle, huyu anaweza nifanyia hivyo kweli?
Nilikuwa nimekuelezea utoke hapa.
Ulifanyiwa hivyo ukiwa wapi?
Hebu muulize auntie.
Umesikia vile nini amesema?
Tulikuwa tumekuja kuongea na Lena.
Kuongea na nani? Wewe hizi pesa zako hizi hata utajipata chini wewe na hizi pesa zako maringo.
Tulishasameheana na yeye.
Hata siku nasema wewe ni mtu wa aina hiyo.
She forgive me.
Wacha nikuambie.
Shika.
Mimi sikujui. Huyu ndiye baba mtoto wangu na tumeongea na yeye.
Lena, baby.
Sikuhitaji kwa maisha yangu.
Lena.
Umesikia vile amesema?
Nimesema hivyo.
Lena.
I don't need you here, okay?
Baby. Baby.
It's okay, it's okay. It's not your fault.
Mzee mambo. Nikwambia ni vile niliona time imekuwa ndogo, ningekuja. Haya, basi nikipata nafasi. Sawa. Umerudi? Niko nini? Eh?
Hey.
Kumekuwaje? Ama hukwenda?
Yale madharau nimefanyiwa na Lena,
Ati madharau?
sijaonyeshwa madharau kama hiyo kwa maisha yangu yote.
Madharau aje?
Fadhali kukufa.
Kabla hujakufa hebu niambie ni madharau gani? Na sitakagi mtu unasema maneno kama ya nini? Fadhali kufa. Eh?
Lena amenifanyia madharau ingine mbaya sana sijaiona.
Gani hiyo?
Imagine. Ati anaolewa na Jemo. Wamenifukuza huko kaa ubwa.
Yes. Yeah.
Wamenichapa mpaka vita. Mimi.
Mike. Wacha kusema mimi. Wacha kusema sijui nini. Eh? Yaani Mike, umesahau ile madharau ulifanya huyo msichana mbele ya watu, kwa kanisa, kwa madhabahu hapo. Unakumbuka? Ama umesahau ile aibu ulifanya huyo msichana?
Na mbona yeye anajilipishia hivi?
Ya dunia hii haiendagi mbali. Fanya mtu kitu inaenda, it comes back to you. Eh?
Si angenisamehe tu na hiyo maneno tuendelee.
Kusamehe, yule mtu wa kusamehe hapa ni Mungu.
Kia. Naweza rudi. Unaona, yani nirudi kwa wale watu wamekuwa addicts, eh? Nirudi kwa watu wenye hiyo watu tulikuwa tuna party na wao. Yaani niende niwaambie kuhusu habari njema.
Sasa Roho anakuongelesha.
Eh? Yes, niende niwaambie the gospel, eh?
Pastor, nakwambia nyoe hii nywele.
Nasikia ndani nikichemuka hivi. Na unajua nikiwa na hii nywele wananikubali juu wanafikiri mimi ni mmoja wao.
Yesu anabadilisha kweli.
So unaingia hivi unasikia mtu amekwambia nichome, unamwambia hapana, mimi ni wa Yesu.
By the way, acha niwaambie watoto wangu, sikutaka kuwatupa. Sikutaka kuwatupa. Wanasema mkono akiunyea mtoto usiukate, unaupanguza.
Ha?
Kiswahili.
Mkono ati mkono uki?
Wacha nirudie. Mkono, unaona mkono yako umebeba mtoto yako namna hii.
Ndio. Eh.
Mtoto akaupupulia ule mkono. Samahani kwa kutumia hiyo maneno.
Aha.
Mkono, mtoto akapupulia mkono yako.
Ndio.
Sasa ikiwa na hiyo uchafu, utakata hiyo mkono?
Unaosha bana.
Unaosha. Sasa nyinyi wacha niwaoshe.
Oh, sisi ni kama sasa tulinyea mkono. Hatunge tupo tunaoshwa.
Sasa mnaoshwa, siwezi watupa. Kwa sababu sasa nikiwatupa na Kristo bado anawahitaji.
Ndio hiyo.
Eh? Kwa sababu sio nyinyi tu, hata watoto wetu wanatusumbua. Masikia? Lakini sio kwamba na encourage watu wanaenda wanabakana huko wanakuja hapa. Hiyo naweza kataa.
Na hiyo ikubaliki.
Hiyo naweza kataa.
Yeah. Si haifai kuwa mazoea.
Lakini kwa sababu umetubu. Na huyu msichana wangu nikimwona na smile na furahi. Lena. Kai, na vile ulilia. Mungu amekurudishia furaha tena. Sasa mipango yenu mimi nataka niibariki. Mnapoondoka hapa kwenda kuanza mipango yenu kwa ajili ya harusi yenu. Though nitabariki harusi, si ndio? Nitabariki harusi ikifika.
Tutashukuru sana, tutafurahia sana. Tumekuwa tukitamani hii maneno. Haijakuwa rahisi, safari imekuwa ndefu. Sasa hii ndio tunafikia kikomo.
Kwa kweli mumerudisha heshima. Kijana, umenifanyia heshima sana. Na umefanyia heshima huyu msichana. Ni msichana ambaye tulikuwa tunapenda hapa kanisani sana sana. Lakini kwa sababu umeamua Na umeamua kabisa, nitakusapoti.
Nashukuru.
Nitakusapoti.
Nashukuru.
Sawa?
Naam.
Lakini uniashue ya kwamba upendo wako ni wa ukweli kwa huyu msichana.
Huyu msichana nikitafuta sasa jina mzuri ya Kiswahili, hii ya Kiswahili ya kusema umependa mtu.
Ya kumwita.
Sipati isipokuwa nakwambia huyu nimemnoki vibaya sana.
Umemnoki. Haleluya. Mimi wacha niwabariki tu.
Asante.
Amen.
Amen.
Baba yangu wa mbinguni, mtakatifu, mtakatifu, asante kwa Jemo na Lena. Asante kwa shida ambazo walipitia kwa sababu ulizifahamu Yesu. Ulizijua kabla ya misingi ya ulimwengu kuwako, watoto hawa watapitia hiyo. Na sasa wote wamekukimbilia wewe. Asante kwa kufuta machozi yao. Asante kwa kufuta kilio chao Bwana.